Bwana Yesu atuhurumie sana.
That's God.
Alafu tuna mabingwa wa kuangalia mascary movie. Ndio wanakuwa wanalala nazo hizo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Waefeso 2:20-22 nasema hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ya kanisa la kwanza, mitume katika Matendo ya Mitume 2:41 hadi 42, walidumu kabisa katika nini? Katika maombi.
The habit of the church, the disciple of Jesus Christ,
Na hii ndio ilikuwa siri kubwa ya mitume.
and this was their secret.
Msingi wao ulijengwa juu ya maombi.
Their foundation was,
Na hata walipokamatwa baadhi ya mitume, baada ya kanisa kuomba kwa bidii, wakafunguliwa.
and even when they were after the church prayed,
Wengine walikuwa hata wakiwa gerezani, wanapokumbuka kupiga sifa na maombi, milango ilikuwa inafunguliwa.
and those who others were, when they were praising, doors were being opened.
Sasa wewe kipindi unapokuwa uko kwenye kifungo, nini unafanya?
But when you pray, what's going on?
Unakimbilia wapi?
What are you doing?
Hadi kuna mtu mwingine matatizo yanapomkabili yeye, kuliko kukimbilia kwenye maombi,
Even at some point, those when they want to go to the prayer.
anakimbilia kumlaumu shetani.
Instead of praying, you know, going to,
Unakimbilia kumlaumu mke wako ndo tatizo.
and the one
Unakimbilia kumlaumu mume wako ndo tatizo.
you are
Unakimbilia kulaumu watoto ndo tatizo. Unakimbilia kulaumu mama yako ndo tatizo. Kumbe tatizo liko wapi?
and the problem,
Umesahau kuomba.
you have forgotten to pray.
Umesahau kuomba.
You have forgotten to pray.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God.
Ndio maana tunazidishiana makesi zingine zisizo za kawaida.
And that's why we give each other cases to some people which are not.
Sidhani kwa sababu ya mamangu Mungu ndo amenifanyia hivi.
I don't think that because my mother
Kumbe tatizo umesahau kuomba.
No, the problem you forget to pray.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Nataka niende kufika ukingo wa siku ya leo ili kesho tuende tumalizie, maana muda wetu unatupiga chenga.
I want to go and I want to conclude.
Wangapi tuko pamoja kwa siku ya leo?
Who are we together today?
Kama tuko pamoja tushangilie Yesu kwanza kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka maombi, mafundisho ya mitume, ushirika pamoja na kumega mkate, pamoja na utendaji wa karama za huduma kwa mamlaka ya Roho, ndiyo mambo yanayoleta ukuaji wa kanisa.
Interceding, praying, and the togetherness that the disciples were living was the thing that now thing to lack of that in the church is now demolishing the churches.
Lakini pia kuna wengine wanavamiwa na shetani.
But also those who are being attacked by the devil.
Yes, angalia ni wapi ulipo.
You have just only to look where you are.
Yawezekana shetani amekuvamia bila wewe kutambua na kukuwekea kiburi.
At some point, devil might have attacked you. And because of your ego,
Na kiburi hicho utakuta ni kiburi cha elimu tu.
your ego is maybe just because
Umefikia kukosa heshima hata kwa viongozi wa kanisa.
you disrespect your leader.
Inafikia hatua kwa sababu umeshakuwa mchungaji unakosea hata watu ambao unawaongoza.
At some point when you are just a leader, you now even disrespect those people you are leading.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
That's God.
Kwa sababu ya kiburi kimetawala, kiburi cha elimu, kiburi cha cheo,
Because of ignorance, ignorance of knowledge, and ignorance of
dharau inakutawala.
you now become
Unakuwa mtu wa kudharau viongozi wako makwayani kwa sababu wewe ni mzuri, kwa sababu una sauti nzuri, kwa sababu bila wewe wengine hawawezi wakaimba.
respect them anymore. Others cannot see.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God forgive us.
My friend, unajidanganya mwenyewe.
But that's why you yourself.
Haleluya. Siku hizi naona kuna posti za watu wanaposti, watu wanaimba kwamba eti wanafikiri labda sijui bila mimi kuwa kondi kwaya haiendi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yaani wewe usipokuwa kondi kwaya inaenda vizuri tu.
Even if you not
Pambana na kiburi chako, kwaya inasimama vizuri tu.
okay. And the choir will just
Kwani wewe ulizaliwa na kuwa kondi?
you are not born and become a conductor.
Ulizaliwa na kuwa mchungaji?
You are not born and become a person. No.
Pambana na kiburi chako.
Just be with your ego.
Wenye kutenda mabaya na waendelee kutenda.
Those who are wrongdoers, they are only to continue to be wrongdoers.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tujaribu kuwa na ukarimu.
Let's investigate ourselves.
Yawezekana siku zilizopita ulikuwa ni mkarimu kiasi kwamba Wakristo hata na uongozi wa kanisa walijivunia kipawa chako,
Maybe in the maybe the church leaders and some members of the church were just one.
lakini ghafla kikawa hakifanyi kazi tena.
But now this time maybe it's not working.
Angalia msingi gani umejengea kwa hilo, umejengea msingi gani?
What do you think
Ni jiwe gani ambalo limekwisha kukutawala?
the stone?
Je, ni lile jiwe kuu la pembeni au ni lile jiwe shetani au ni lile jiwe ambalo limetawaliwa na kiburi ya elimu?
Cornerstone. Is it not the stone of is the stone which have been overcome with the knowledge of
Umeingiza moto wa kigeni katika hekalu.
you have bring something which is very
Tupilia hilo mbali, isiwe kizuizi cha baraka zako kwa Mungu, isiwe kizuizi ya baraka zako kwa Mungu.
and in this one cannot overcome.
Kiburi chako hakitakupeleka popote.
Your ignorance will not take you anywhere.
Even elimu yako haiwezi kukufikisha mbinguni.
Even your knowledge cannot take you anywhere.
Wewe kuwa mwalimu wa kanisa sio kwamba ndio utafika mbinguni.
Because if you be
Wewe kuwa mtunzi mzuri wa nyimbo sio kwamba ndio utafika mbinguni.
even though you
Never, never. Hapana. Hata uwe mwombaji wa aina gani, sio kwamba.
singing in which way?
Kuna watu walikuwa wanaomba,
There are people in the city, they were interceding,
yaani wanaomba, yaani wakianza kupiga maombi hapa, yaani utafikiri labda ndio hiyo siku anakwenda mbinguni.
feel like it.
Lakini anapofika siku yake ya kufa sasa, sikia majibu. Anakwenda kuulizwa, ndugu yetu, huu ni mwisho wako. Maisha yako yako vipi na Yesu?
And when they ask him now, it's your day, how are you with Jesus?
Majibu yao sasa, Yesu ndo nani?
Their answers with Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Let God forgive.
Imeshakuwa ni pumzi ya mwisho.
It's now the last breath.
Majibu yanakuja, huyo Yesu ndo nani?
The answers are coming.
Na huyu mtu kila siku akisimama kuhubiri, yaani nafikiri labda kesho ndo mbingu inamchukua kabisa.
And these people, when they were standing, they were even thinking like the heaven is leaving.
Akianza kuomba, unafikiri labda hiyo siku wingu linafunguka, lakini inapofika mwisho wa maisha yake anaambiwa atubu, aseme hata neno la mwisho, neno linalotoka kinywani mwake sasa,
When he started praying, you will feel like that day, the heaven is up. When it's now the end, the last breath, the one is coming from his mouth now.
Yesu ni nani?